Gilly Bonny Online TV.
Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Mzee Muchachu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige naye story kile ambacho amekiona kwenye usajili huu kuelekea msimu mpya wa ligi kuu mwaka 2023 mwaka 2024. Tumeona wananchi, tumeona dhidi ya Kaizer Chiefs, tumeona timu yao ambayo watakuwa nayo kwenye mashindano, lakini kubwa zaidi makundi ya CAF Champions League yanapangwa kesho saa 7 pale Misri Cairo. Tutafahamu timu zetu ambazo zinashiriki mashindano hayo sana kudondokea na zitaenda kukutana na nani, lakini pia makundi ya hatua nyingine ya kombe la shirikisho pia zinapangwa kesho saa 7. Tuko na Mzee Muchachu. Mzee Muchachu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona usajili umepamba moto.
Usajili tena babu kubwa. Umeona safari hii jinsi tulivyokuwa tunahitaji na viongozi, umeona bwana, na mfadhili wetu Mo ametuitika, umeona bwana, usajili mzuri sana tena sana. Labda tena tokezee mambo yote tena mengine baada ya maji au mpira bwana, huwezi kujua, lakini nasema safari hii Mungu akitujalia vikombe vyote tunavirudisha vyote, na kombe la Afrika vile vile kwenye makundi nasema sisi tumo kama kawaida, mwana bwana
Tumeona usajili mkubwa umefanyika na klabu ya Simba, lakini kurejea kwa Jose Luis Miquisson, unadhani kunaenda kuongeza nguvu ama kuongeza kitu kwenye usajili wa Simba?
sana tena. Kwanza line tumeweka iko vizuri, msajili vizuri, umeona bwana, yule kijana atatia nguvu, umeona bwana, kama mpira wake utakuwa kama ule ule miaka ya nyuma miwili mitatu, basi nasema mwaka huu ni moto kotea mbali. Defense yenyewe mmeiona, kuna Mkameruni, kuna Mkongo, sijui kuna nani mwingine tena huko nyuma, kipa Brazil, sio ya Yanga daka mishale, huyu anadaka mipira 7 kwenye goli, anadaka mipira 7. Brazil, kocha Brazil, kipa Brazil, mwaka huu ni hatari.
Kipa la Kibrazil, miraba minne hivi. Kuna watu wanasema kama mmepigwa bwana, kipa huyo uwezo wake wa kawaida.
Akawa kusema wajibu watu kusema, kusema wacha waseme. Mwana, mbona sisi tunasema na upande wa pili kuna baadhi ya wachezaji wamepigwa, wengine wametetea wachezaji wanacheza nini? Wanacheza kina ni hatari. Mwana mchezaji anarusha mipira kwenye mikono. Hii ligi ya Bongo basi ligi ya South. Mwana bwana, hii ligi ya Bongo ni sawa sawa na ligi ya Uingereza. Kama unaweza kucheza Uingereza basi ujue na ligi ya Bongo unaweza kuicheza.
Simba umeenda kule pre-season na tayari tumeona wanajiandaa na mchezo wa kirafiki ambao watacheza leo, mchezo wa kwanza wa kirafiki. Kocha naye anaingia leo. Kwa namna unavyotizama kikosi chako, unakipa asilimia ngapi kwenda kukupa mataji ambayo yamepoteza kwenye misimu miwili?
Mimi nawapa asilimia kwa mia. 100 kwa 100 mwaka huu. Mwaka huu bwana mtani hatuache. Kweli haswa. Umeona tumewapa heshima miaka miwili, umeona bwana. Na wamechukua ubingwa miaka miwili na kombe la Afrika, kombe la ushindi wamepata medali. Lakini mimi nasema safari hii sidhani kama wataingia hata kwenye robo finali. Na ukitoka safari ndio umetoka. Sio kwamba nasema narudi kwenye shirikisho ndio bye bye tena. Mimi nasema safari mtani robo finali haingii. Kwenye makundi haingii. Kwenye makundi ni timu moja hapo inajulikana ni Simba.
Mzee Muchachu, leo Simba rasmi wametangaza kumuuza Pepe Ousmane Sakho kuelekea kule nchini Ufaransa. Mchezaji ambaye amedumu Simba, amekuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia amewahi kushinda tuzo ya goli bora Afrika akiwa na jezi ya Simba. Una nini la kumwambia Pepe Ousmane Sakho na una nini la kuambia wachezaji wengine ambao wapo ndani ya Simba? Hii ni fursa kuwa ndani ya Simba kupata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vingine vikubwa zaidi.
Mimi nampa baraka zote kwanza. Sakho baraka zote mimi nampa. Umeona bwana? Na ametakiwa timu ya Ufaransa, umeona bwana? Ya mtu anakwenda kutafuta life maisha. Mayele kwa wapi Mayele? Umeona bwana?
Mayele kwa wapi? Mayele naye kama kawaida, umeona bwana. Donge naona klabu napata manufaa, mchezaji anapata manufaa. Sasa utamzuia vipi mchezaji? Umeona bwana. Mkataba wake ni vile vile, kama anakwenda huko akishindwa kurudi Simba, sio kwenda timu nyingine.
Kwa nini Simba mnaweka sana mikataba hii?
Ndio tunaweka si mikataba yetu. Umeona, lakini vile vilabu nakubaliana nao na wao nakubali. Wakishindwa hawana ruhusa kumuuza kwa mshika wa timu yote ingine, waturudishie biashara yetu wenyewe, mali yetu.
Au mnaweka vile kwa ajili ya kuogopa watu wanaweza wakazunguka mlango wao?
Hatuogopi sisi. Umeona bwana, sisi tunambona mbona Mkude tumemtoa na wamemchukua. Na wao wakitaka mchezaji yoyote kwetu sisi waje wakae na sisi mezani tu. Umeona, we want money.
Mbona Chama hamtaki kukaa mezani na Yanga?
Hawakuja. Uongo. Uongo, hawakuja. Kikuwa wamekuja wao ndio wamechochea ile bwana, tukaongeza mambo, tukaongeza mshiko zaidi. Wao ndio walichochea. Umeona, tukasema ala, kumbe nyewe mnachochea, mnataka kumchukua Chama. Tukaambia Chama tulia. Una nini unachotaka? Kadhaa, ambia tajiri kaanguka wewe miaka miwili. Umeona bwana. Sasa hii kama wao iko mani waje tu.
Naona tajiri naye akaliingilia kati akona hapa Mwarabu hapa GSM anaweza akapita akachafua hali ya hewa.
Tajiri kaua soo. Mwana kuna soo iliyotokezea ile kadhaa hapa nilikuwa niimalize. Kaimaliza soo kwa Chama. Watu wamesahau soo ya nyuma yote. Bwana hapa hapa mipango tu. Bwana.
Yes, umeziona?
Mimi tuseme nini tena? Mimi niseme nini kwa mwaka huu? Jezi safi kabisa, lakini mpinzani hata kusema kweli. Mimi mbona mwaka jana nilipotoa jezi nzuri nimesema kwamba jezi safari Yanga wametoa jezi, lakini safari Yanga jezi wamepigwa. Jezi Yanga wamepigwa. Wenyewe wakubali kwamba baadhi ya wanachama wengine wa Yanga mimi nazungumza nao nasema tumepigwa. Maana zile zile design wamebadilisha badilisha tu. Mara lakini Simba uzi tena mkwenda kuzinduliwa mlima wa Kilimanjaro, wanawacha masiala bwana. Kuna nyekundu kama ukiiona unaweza kusema kama jezi ya Liverpool. Umeona? Hiyo ya nyeupe nayo. Umeona? Ya tatu unaweza kusema kama jezi ya PSG ya Ufaransa.
Sasa kuna watu wanasema ile ya tatu hiyo ya blue hiyo umemkopi Azam FC.
Kidogo hivyo. Kweli. Mimi sikatai. Kidogo tumechukua design ya Azam ya mwaka jana.
Mbona Azam wana uzi mkali mkapita nao.
Tukapita nao tukabadilisha design tukazitika mistari mistari ya pembeni huku. Mambo kwa fresh kabisa.
Lakini kwa mtani kile ukichunguliwa kuna hamna cha kutangaza.
Mtani mwaka huu hamna jezi. Umeona kama ile moja nyeusi si ya nini wamebadilisha chini ya WTL.
Vitu.
Pito mimi na mjukuu wangu mmoja yuko Malindi nimemnunulia. Nimemnunulia ile jezi 40,000 nikampelekea. Na kaivaa akapiga picha akaniletea, nikamwambia basi umefurahi. Akaniambia nimefurahi bwana.
Sawa, Mzee Mchachu, tuangalie majirani watani Young Africans wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Mara ya mwisho Kaizer Chiefs kuja hapo walikuja kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye quarter final dhidi ya Simba Sports Club, akakubali kichapo cha mabao 3-0 na Simba akatoka kwenye mashindano, Kaizer Chiefs akaenda kwenye hatua ya nusu finali. Kaizer Chiefs wamekuja juzi na umewatizama wakicheza na mtani. Nini ambacho umekiona kwenye timu ya mtani msimu huu, lakini pia unaizungumzaje mechi ya mtani na Kaizer Chiefs?
Unajua kwanza waliposhuka wale airport, walipoulizwa, ma you know how Young Africa, sema no. We know Simba tu. Maana Simba tulikuja tukacheza nao akatupiga bao 3, akaja kwetu tukafunga 4. Anasema sisi tunaijua ni timu ni Simba. Umeona sasa haya mashindano ya juzi ya wananchi, huwezi kujua kiwango kiko vipi. Wachezaji kwanza wa Yanga wengi, umeona wapya, umeona bwana. Na wale jamaa wamekuja, sio baya, mechi ilikuwa sio mbaya, mechi ilikuwa nzuri. Lakini mimi ukweli jinsi nilivyoangalia ile mechi, mimi nimempenda sana yule mchezaji wa Ivory Coast. Umeona, yule kijana anaujua. Sasa wale wengine huwezi kusema kwamba ni wabaya au ni wazuri mpaka tutapozoeana na wenzao. Na ligi yetu kama unavyosema sisi, ligi yetu hii yetu tunatakiwa uwe nganga, lakini kidogo ligi mimi nasema mwaka huu kidogo itapoza.
Kutoka na shamra shamra za yule kijana Mayele. Yule bwana alikuwa anauchangamsha uwanja na ile staili yake akipiga makofi yale akishangilia, mwana watu wote washangilia kidogo, lakini tutamsahau kwa muda, lakini sidhani kama atatokezea mchezaji mwingine. Mwana jinsi ule ushangiliaji wa Mayele na uwanja mzima ulioshangilia, sidhani kama kwa mchezaji atakuja na staili nyingine. Tuangalie.
Jezi namba 6 umeiona Skudu Makudubela ama Piano Boy.
Mimi namuona yule kama na mchezaji wa Bongo Flava tu. Umeona bwana, amekuja pale anakatika, anacheza, anachukua mpira anaupitisha kwenye mikono. Hizi zile ni mbwembwe tu. Umeona kuna mchezaji kama Morrison bwana, alikuwa anacheza na mpira na ukalia juu. Umeona ni mbwembwe tu zile. Sasa hii ligi bwana, hii ligi nikwambia kucheza ligi ya Tanzania Bongo, ujue ndio unaweza kucheza hata ligi ya Uingereza. Ligi.